So guys, mimi nawaambianga hasira ni hasara. Hasira ni hasara. Unakasirika, unakuwa mtu mwenye haezi calm down, mwenye haezi sikia maneno ya watu, unajiweka hasira zingine za kijingajinga, mwisho unafanya something that will like something that hata like unafanya kitu yenye itakucost, kitu yenye karibu itakucost your life. Tunakumbukanga story ya Saumu na alikuwa anaitwa Winnie Mo, wenye walipigananga kwa barabara. So mi naongea story yenye ilinifikia leo asubuhi. Okay, about obvious Mo alizikwa, may your soul rest in peace. Tukabaki na Saumu mwenye alihukumiwa kunyongwa Saudi Arabia, and then kulikuanga na mwingine mwenye alikuwa anapiganiwa, alikuwa anaitwa Kairitu Jane. Okay? Kairitu Jane ilifika mahali akashikwa, akapelekwa jela Saudi Arabia. But leo story nimesikia Saumu alinyongwa. Okay? Saumu alinyongwa, mwili yake ikapelekwa Kenya. Story zikakanyangiwa. Eh? Unajua pia familia yake haikuwa watu wa online, and then Saudi Arabia ukinyongwa na kama ni serikali imekunyonga, wanga wana take responsibility of hiyo mwili yako kufika kwenu. So ni unyongwe, they prepare your body very well, unapelekwa kwenu because they already have your documents, they have your family numbers, like wako na kila details about you. So ukifika siku yako ya kinyongo, unanyongwa. Okay? Ukishanyongwa unarudishwa kwenu kama cargo. Watu wenu wanapigiwa, mtu wenu atafika siku fulani. Unaweza imagine pain yenye mzazi anaenda akipigiwa simu, cargo inafika siku fulani. Cargo ya nini? Mwili ya mtoto wako. Unaweza imagine your pain guys? No, ebu wewe as a mzazi, as a parent, una imagine your pain. Umekaa tu hivi unapigiwa simu, mwili ya mtoto wako inafika airport. Ebu niambie unaweza feel aje kama mzazi? Guys, hasira ni hasara. Kaanga hiyo kitu isiwahi toka kwa akili, hata kama unakunywanga mihadarati aje, hata kama wewe ni mlevi kiasi gani, wacha hiyo msemo ya hasira ni hasara isiwahi toka kwa akili yako. Kunywa pombe zako, vuta bangi zako, meza mihadarati zako vizuri, but wacha mihadarati isijaribu kunguza memory. Na kama itanguza memory, ambia mihadarati isinguze hiyo msemo ya hasira ni hasara. Hiyo msemo ibaki kama haijanguzwa na anything. Because the moment utakuja usahau na hiyo neno, ndo unafikanga unatenda mambo ambayo yatakucost. Yatakucost. Sasa sisi kama Wakenya tunapoteza Wakenya wawili. Walipigana, mmoja akaua mwenzake, mwenye alibaki na yeye ameuliwa. Tulikuanga na Sheila na Masi. Masi alimwagiwa acid akakufa. Jamal hatujui yake ilienda vipi, mwanaume alikuwa anapiganiwa. Sheila mwenye kumwagiana acid pia yeye alinyongwa Saudi Arabia. Till when guys? Till when Wakenya tutaendelea kuishaisha kiujinga hivi? Tutaisha ujinga hivi hadi lini? Na yet mtu anajua contract alisign. Wewe unajua vizuri sana nikitoka kwetu, nilitoka kwetu kama maid. I signed my contract. Nikasoma, nikaelewa, nikaona vizuri I'm going there to be a maid. Imefika aje umefika huku umekuwa kalewa? Kalewa kwa nchi yenye pombe hairuhusiwi. Kalewa kwa nchi yenye mnakuwa kila kwa nchi yenye sheria yake ni you guys. Saa hii mwili ya Saumu imefika Kenya. Ni wazike. Wazazi wanaumia kitu hawajui. Tunatenda vitu zetu, vituko zetu, wewe unakula mihadarati zako, you know very well. Na mimi guys, acha niwaambie, mwanamke hata ukunywe nini, you can't compare yourself with men. Some of these ladies mnaonanga because nishakuwa lesbian, nishakuwa LGBTQ, nishakuwa stand, ushakuwa whatever yenye unajiita. Ukitaka kujiita bazu, ukitaka kujiita whatever, kiongozi, we bado we ni mwanamke, hata jiite chairman, we bado ni mwanamke. Na hata ukunywe hizi mihadarati aje, hauwezi fikia wanaume. Sometimes mwanaume anaweza kunywa vitu mingi but still anaweza control memory yake vizuri sana. You see a lot of men, mtu anakunywa but kama ni kazi anafanya vizuri sana, ama ako kwa duka na hakuna loss ataenda.
Hakuna pesa atapoteza, like some of these men wanakunywa but memory iko very sharp. Mwanamke akikunywa kazi na kuanga kucheka ama kulia, kujikonjolea, kulala kwa mitaro. Kwanza sijui kuleta sijui manyege hazina mwelekeo wala sijui nini. Na ndo unaona hawa kina Saumu walienda wakashikana, Kairitu Jane sijui Mo kina Saumu walienda wakashikana shikana kwa room. Kulikuwa nao kwa video wakishikana shikana kwa room. Mwisho mwisho wameenda kwa barabara kupigana. Juu mmoja amenguza msichana sana, mwingine hajanguza. Usherati yenye ina usherati imelaaniwa kwanza. Hiyo kitu imelaaniwa, hiyo ni laana. Mmoja amenguza demu yake. Mwenye anasema demu yake pia yeye ni yani wanawake watatu umenguza mwanamke wangu, mwanamke wangu. It's like umesahau sehemu nyeti ya yule, sehemu nyeti ya huyu mwingine na sehemu nyeti yako zinafanana. Sasa mmeanza kupigania sehemu nyeti na kila mtu amebeba yake. Akaua mwenzake na yes amenyongwa, amerudishwa Kenya. Kairitu Jane alidipotiwa ako Kenya, akaezi ongea, kamenyamaza, akaezi ongea, mtadhani kalikufa. Na ndiko kalianzisha hii vita yote ya watu wapiganiange huku. Kairitu Jane utokezee utuambie venye kulienda. Kairitu Jane, kama utaona hii video, tokelezea utuambie venye kulienda, mkapigana, tokelezea utuelezee. Wewe ndo ulikuwa chanzo cha hii vita. At least wewe umefika Kenya, unafaa utokelezee kwa mimi. Hata kina Presenter Ali wanafaa wakutafute, kina Kioko wakutafute, utokelezee utuambie kulienda aje kwa hiyo party. Kulienda aje wenzenu, madada zako ama mabwana zako wakaenda kupigana, kuuana, sijui nini. Cause saa hii wote hawayuko, wote wawili. Mo alizikwa, ndo huyu Saumu na yeye amepelekwa Kenya akazikwe. Unafaa utokelezee utuambie venye kulienda. And again guys, mwanamke ukimeza, hatukatai mnakunywanga pesa zenu, but ukimeza vitu meza kimpango. Usiwahi sahau that wewe ni mwanamke na usiwahi sahau that uko kwa nchi ya wenyewe. Let me tell you guys, kuna kuanga na hawa watu wamekaa Saudi sana miaka mingi kama Kemboi. And those people hautawahi wapata kwa madrama because wanajua kitu wanafanya. They know what they are doing. They know what they are doing. Utapata mtu ameishi kama Kemboi for 15 years, lakini huyo mtu hana drama hata kidogo. Pata kengine kametoroka juzi, kamezaa, kameiba, sijui amelala na bwana za wenyewe, mara ametoroka na pesa ya wenyewe. Yani ako na mtu tu hata hajamaliza miaka 3 hii Saudi. Jifunzeni kuishi na watu guys. Na hii ujinga itaisha ile siku mtajua that huyo mwanamke unaishi na yeye ni dadako lakini si bwanako. Hii shida yote ilikuja wakati macho zenu mlikunywa mihadarati, macho ikafanya ni kama haioni vizuri. Ati ukiona mwanamke mwenzako unaona bwanako. Ukiona mwanamke mwenzako unaona brother yako badala ya kuona sister yako. Unaona brother bazu kiongozi badala ya kuona dadako. Wakenya tunafaa tujue venye tutaishi hizi nchi za Waarabu. If wewe ni Mkenya, jaribu kurekebisha tabia zako. Jaribu rekebisha mienendo zako. Na ujue hakuna siku Saudi Arabia itakuwa Riyadh kwa mtu. Juu nyinyi mnasemanga Saudi ni Riyadh. Mkikuja uko na hiyo mentality ya Saudi ni Riyadh, ndo mtu unakuja huku unakunywa chang'aa na kumalizia. Mwisho unafika kwenu kama cargo. Hakuna familia ufurahia ikichukua cargo airport. Na hata sisi kama Team Strong hatufurahiangi tukiona one of us amepelekwa kama cargo. Furaha yetu ni tufike airport, tuletewe maua, tukimbiliwe, tupigwe mahug, tupewe mabusu, yani tusherekee tukifika. With or without money. Lakini ikifika mahali sisi ndo tunajiua guys. Eh? Ikifika mahali sisi ndo tunajiua. Na hapo tunaumizana bure. Eh? Nikimalizia hii video kama Kairitu Jane, Kairitu Jane utawatch hii video. Kairitu sijui the mfalme ama Kairitu whatever. Alikuwa anajiita Kairitu Jane ama ni Kairitu the mfalme. Make sure umetokelezea utuambie what happened kwa hizo sherehe mlikuwa. Kairitu the mfalme, make sure umetokelezea utuambie what happened. Mabwana zako wakauana. Thank you so much for watching. Kindly kawe ni mgeni, subscribe and turn on the notification bell. Bye.